Mwalimu alikuwa hapa, mwalimu endelee. Maliza tuende mbele.
Asante sana. Nafikiri kwa faida ya wale ambao wameingia hivi sasa, kwa majina mimi naitwa Nixon Kingi Nyule, na ukisikia Siabadina na nita mwalimu, mimi ni mwalimu kweli. Manake kazi ya walimu nafikiri nimefundisha takriban miaka 20. Hivi sasa tunaangalia masuala mengine na hususan ama sana sana masuala ya jamii. Kama nilivyokuwa nimetangulia kusema kwamba shida tuko nayo na kila mtu hivi sasa nafikiri anakubaliana na sisi kwamba tatizo liko. Tatizo liko na tushajua tatizo ni gani. Nafikiri cha msingi hivi sasa ni tukubaliane, maanake tuliangalia tatizo linakuwa, lilianza kidogo, limekuwa mpaka limefika mahali limefika. Sasa hivi kila mtu ameona ni changamoto, lazima tukubaliane na tuzungumzane kama jamii sasa. We must have a very sober discussion about the same. Hawa vijana ambao wanasemekana wanaitwa mawoza, hizi groupings, hawa vijana hawajatoka nje ya himaya zetu, si ni kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu? Hawa vijana si ni ndugu zetu? Sasa lazima tujue tatizo lilianza ndani ya nyumba zetu, manake hawa vijana hawajazaliwa wakatoka wakaanza kufanya mambo ya ukora. Kwa hivyo sisi kama wazazi, sisi kama jamii lazima tukubaliane mwanzo kwamba sisi we are part of the problem. Tukisha accept kama we are part of the problem, nafikiri tutapata suluhisho. Lakini kama tunakataa kwamba sisi wenyewe ndio tatizo, basi hatuwezi kutatua hili tatizo, manake tunataka tulaumiane. Sasa si wakati wa kulaumiana tena. Hawa vijana wameathirika, hawa vijana hawasomi, hawa vijana wanaleta shida katika jamii yetu. Manake kuna watu ambao hawawezi kufanya shughuli zao hivi sasa. Ikifika saa 1 jioni, saa 1, saa 2, kuna njia hazipitiki mjini hapa, na si kawaida yetu. Si tumezoea kutembea mji huu saa 8 za usiku hatufanyi jambo. Lakini hivi sasa ukiingia kichochoroni hapa saa 2 usiku ishakuwa matatizo. Kwa hivyo tukubaliane, aliyoko kiongozi, wewe kama ni mzazi, wewe kama ni mwalimu, tukubaliane mwanzo changamoto ni sisi, matatizo yameanza kwetu, kwa sababu hawa watoto hawajazaliwa nje, watoto walizaliwa ndani ya nyumba zetu. Na kwa sababu tushakubaliana kwamba tatizo lipo, tuungane mikono. Chifu, MCA, spika, mwalimu, viongozi wa dini na wazazi, tuje pamoja tutatue. Hawa ni watoto wetu. Mara ngapi vijana washashikwa wakiingizwa polisi, kuna watu wanaenda kuwatoa hawa vijana. Na sisi wanasiasa pia tuko na matatizo. Kwa hivyo kama nilivyotangulia kusema, tukubali kwamba sisi ndio tatizo mwanzo, then tutaweza kutatua hili swala. Mimi naungana na watu wote ambao wako tayari kutatua jambo hili. Hili swala la muguka limekuja sasa, lakini muguka ukianza kuingia hapa kwetu, sisi hatukuona kama itakuwa na changamoto, ama tuliona? Si tuliona kutakuwa na changamoto na tukaacha mpaka watoto wetu wakazoea kula nini? Muguka. Sasa hivi watoto wameathirika, ndo tumekuja tunataka tutibu. Unajua tuko na kazi ngumu sana. Sasa haya masuala ya muguka mimi sitayazungumza kwa sababu kwa sasa mwanzo hawa magavana ambao wamepiga marufuku, hawa magavana si vichaa, nafikiri wako na akili timamu na walikuwa wanajua wanafanya nini. Cha msingi ni kuwa support, kuwapea support, tushikane mkono ili kwamba hili tatizo tulitatue sote kama jamii. Hili ni tatizo ambalo haliwezi kutatuliwa na mtu mmoja. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa mkao huu, na nafikiri organizers wa mkao huu isiwe mara ya kwanza. Tuweze kufanya vikao zaidi, tuzungumze. Kuna vikao vingine nafikiri vitakuwa si vya hadharani, ni vya faragha, ili kwamba tuweze kupata suluhu. Otherwise mimi na support mambo haya, tuko pamoja. Whenever I'm called upon, mimi niko tayari kushirikiana na viongozi wengine na watu wengine ili kwamba tuweze kusalimisha jamii yetu. Haya ni mambo ambayo hayaridhishi kwa kweli. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Basi karibu Mheshimiwa Spika, sisi tulikuwa tushaanza kuzungumza. Sisi Hivi leo tumeungana na wakazi wa Malindi kuweza kuongoza maandamano ya amani dhidi ya uingizaji na matumizi ya mogoka katika maeneo yetu ya Malindi. Na hili sisi tumelifanya kwa sababu ya marufuku ambayo iliweza kufanywa na mustahiki Governor Gideon Maitha Mung'aro, gavana wetu wa kaunti yetu tukufu ya Kilifi. Sisi kama sub-county administrators na kikosi cha enforcement katika maeneo yote ya magatuzi ya Kilifi tulipatiwa majukumu ya kuhakikisha ya kwamba mogoka hawaingii katika sub-county zetu, na pia kuhakikisha ya kwamba watu hawauziwi mogoka katika maeneo haya. Na sisi kama wafanyikazi wa serikali ya kaunti tukapatiwa majukumu ya kuhakikisha ya kwamba haya marufuku yanatekelezwa. Tumeona ya kwamba hatuwezi kufaulu tukiwa peke yetu. Hili janga ni janga ambalo linatatiza jamii nzima, na tumeona ya kwamba vijana wetu wanaangamia, na tukiendelea namna hii future ya vijana wetu haitakuwa nzuri. Na kile kitu ambacho tunawauliza hivi sasa washikadau wote katika hii Malindi na wananchi na viongozi mbalimbali ni kwamba tuweze kushirikiana ili tuhakikishe ya kwamba hii mogoka haingii na pia haiuziwi watoto wetu. Mambo mengine ni mambo ya usalama. Mambo ya usalama yamechangiwa pakubwa sana na hili janga la mogoka, kwa sababu vijana wetu wakitumia hii mogoka, imeonekana ya kwamba akili zao zinabadilika. Hawa watu ambao wanauza mogoka wanauza katika manyumba ambayo sisi tumewakodishia. Ni kweli ama si kweli? Wanauza katika maduka ambayo sisi tumewakodishia. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo wakati ambapo jamii inajitokeza kupambana na changamoto kama hizi, ni lazima tukubali maamuzi ambayo yatakuwa maamuzi magumu. Ni lazima tukubali ya kwamba hata kama kutakuwa na changamoto at a personal level, tukubali ili tuhakikishe ya kwamba jamii yetu tunainusuru katika majanga ambayo sisi tunayapitia. Na mimi niseme ya kwamba kumekuwa na changamoto ya vipanga, na hii changamoto ya vipanga, niwaambie, changamoto kubwa sana inakuja na mtu ambaye kile kipanga hakijamfikia. Sasa hivi kuna watu ambao wameweza kudhurika, wameweza kudhuriwa na vijana kwa sababu ya mambo ya vipanga. Lakini sasa hivi mkutano ukiitwa tuweze kusaidiana kama jamii, wale ambao hawajaweza kufikiwa na vipanga wanasema haya mambo hayana maana. Lakini sisi tunataka tuseme hivi ya kwamba tusiposhirikiana na kutatua hili janga, basi hata wewe kipanga kitafanya nini? Kitakufikia. Usipoungana na wenzako kushirikiana katika kumaliza haya mambo, kipanga pia wewe kitafanya nini? Kitakufikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Sasa ile ajenda yetu haswa iliyotuleta hapa ni security ya mtaa wetu wa Barani na Malindi nzima in general. Najua tuambianeni ukweli jamani, sisi ndio tutabaki hapa. Mogoka sote tuwaupinga, ni mmoja unachangia katika insecurity, lakini sana tushikilie hapa kwetu kwa security. Kama unataka kuzungumza mogoka, zungumza mogoka umechangia vipi kwa insecurity. Tuchangie hili jambo la insecurity. Hilo ndio jambo muhimu twalihitaji kwa sasa. Ama sio? Kama ninakosea jamani, tuambianeni. Maanake sote hapa tumelilia hichi kikao leo kwa sababu ya insecurity. Nafikiri Wakati umefika nimkaribishe ndugu yangu Abu kutoka Omari Project, mwakilishi wa Omari Project, aje atueleze nayo upande wao insecurity imechangiwa na nini na vipi tutasaidiana. Karibu.
Assalamu alaikum. Maiki ni nyingi na makaratasi ni mingi hapa, na dakika 5 na si zaidi ya 5, chini ya 5. Kwanza nashukuru sana waheshimiwa mlioko hapa nyote, wazee wangu, ndugu zangu, wadogo zangu, na sitotumia makaratasi kwa sababu naomba hii ilmu, shika hizi karatasi. Hii haya ambayo ulikuwa tuyazungumze pale, karatasi karibu 10 kuhusu mogoka unavyoathiri akili za vijana na kuanza kupiga watu vipanga. Na elimu hapa kuitoa hapa haiwezekani. Mimi naomba serikali, waheshimiwa mlioko hapa, Bwana Rais mwenyewe William Samoei Ruto, DP Bwana Gachagua na serikali yote iniandalie. Mimi niko tayari na The Omari Project tuko tayari kupeana hii elimu bure. Tuwekeeni holi, tuwekeeni vyombo, tuwekeeni kila kinachohitajika. Tutajitolea nguvu zetu kuelimisha jamii yote kuhusu madhara ya madawa ya kulevya yote. Kwa hivyo kwa hilo naomba mtusaidie ili tuweze kupeana hii elimu, watu waweze kuelimika. Si hapa, hakuna mtu atasikia hapa. La pili ambalo nataka kulizungumza la masala hivi vipanga, kama vile ambavyo watu wengi wametoka kuzungumza, wazazi tumeshikilia vipindi na mambo mengine, tunawafukuza watoto manyumbani, tunawapeleka, then tunaanza baadaye kubwaga lawama, kila mmoja ashike mtoto wake. Hii dunia sio. Mimi naambia serikali kuu na serikali ya kaunti, hapa tuna janga la heroin, unga unatumaliza, tuna janga la kokeni, tuna janga la bangi, alcohol, pombe za kila aina ziko hapa, mpaka pombe za kuchemshwa na suruali za ndani na masidiria na mabuti machafu twapewa huku. Leo hii mwataka kutuongeza na mogoka, nyinyi mwataka kutumaliza. Mimi naomba kama serikali itapitisha mogoka Coast ama Kilifi County, watujenge mental health facility, mahali pa kutibiwa wazimu, vituo vitatu Kilifi. Msipitishe tu mogoka, pitisheni mogoka na vituo vya kutibu watu akili, ndio hivi vipanga vifanye nini? Vipungue. Sina mengi ya kusema, ijapokuwa nina mengi, karatasi 10 nimemaliza, nimeshukuru, asanteni sana.